Halmashauri ya Wilaya Songea ni miongoni mwa halmashauri zilizopo Tanzania Bara, lakini halmashauri hii imeingia katika tano bora ya kuwa miongoni mwa halmashauri zinazotumia vizuri ama ambazo zimeingia katika ubora wa matumizi ya e-mtandao. Leo kitengo cha mawasiliano serikalini kimeitembelea ofisi ya TEHAMA kuzungumza na mkuu wa kitengo cha TEHAMA atupe ama atuambie nini siri ya mafanikio ya ushindi huo.
Kwa majina anaitwa John Raphael Woga, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA katika halmashauri ya wilaya ya Songea, na tumekuwa nominated katika tano bora za halmashauri katika matumizi ya mifumo na ufuatiliaji wa taratibu za kitehama. Sisi tumefanikiwa kufika nafasi hiyo kwa sababu tunazingatia taratibu na miongozo iliyowekwa na mamlaka ya serikali mtandao kwa taasisi zote za serikali, na tumeweza kutuma taarifa zinazohitajika na serikali za mtandao kwa wakati, kusimamia miongozo, kuwa na sera, kanuni na taratibu nzuri za usimamiaji wa TEHAMA. Sisi kama halmashauri tumefarijika sana na tumetiwa moyo sana na kuteuliwa kwetu kuingia katika kinyang'anyiro cha washindi watano. Sisi tumepata nguvu mpya, tumepewa ari mpya na uwezo mpya katika kusimamia na kutekeleza sera na miongozo ya TEHAMA katika halmashauri yetu. Na tunamshukuru sana mkurugenzi wetu mtendaji Bi Elizabeth Gumbo kwa msaada wake mkubwa anaotupatia katika kusimamia na kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Amekuwa mstari wa mbele katika kutuwezesha kushiriki mafunzo mbalimbali. Amekuwa mstari wa mbele katika kutupatia vifaa na kusaidia katika usimamizi na matumizi ya TEHAMA katika halmashauri. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutaendelea kusimamia kwa uaminifu na uadilifu na kuhakikisha kwamba mifumo, taratibu na kanuni zilizowekwa na serikali zinaweza kutekelezwa kwa wakati pasipo kuchelewa, na ili mifumo hiyo inayojengwa iweze kuleta tija kwa watumiaji wa mifumo katika halmashauri yetu.
Baada ya kumsikia mkuu wa kitengo cha TEHAMA kutoka halmashauri ya wilaya Songea, hapa tuko ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Songea, na yeye atatuambia baada ya kupokea ushindi huu ambaye yeye ni mmoja kati ya ambao wamefanikisha wao kuwa tano bora matumizi ya mtandao serikalini. Atuambie ushindi huu yeye umempa nini hasa ama ameupokeaje ushindi huu?
Naitwa Elizabeth Mathias Gumbo, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza sana kitengo cha TEHAMA cha halmashauri ya wilaya ya Songea kuingia katika tano bora za matumizi ya serikali mtandao. Kwa kweli wamefanya kitu kikubwa, kati ya halmashauri 184 kushika nafasi ya tano ni ushindi mkubwa kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Songea. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kusimamia misingi na taratibu zote ambazo zinaambatana na matumizi ya mitandao katika serikali yetu. Lakini pia ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha halmashauri yetu kupata vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia katika halmashauri yetu kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea, hasa serikali mtandao, kuhakikisha kwamba taratibu na kanuni zote ambazo zinahitajikiwa vifaa vinapatikana kwa wakati na watumishi hawa wanavitumia ipasavyo. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini niendelee kumwomba aendelee kuiangalia kwa jicho lingine halmashauri yetu ya wilaya Songea, pale ambapo kuna vifaa viko tena mahali aendelee kutuundikia katika wilaya yetu. Mheshimiwa Rais, asante sana. Lakini pia ni wasii watumishi wenzangu wa halmashauri ya wilaya ya Songea, ushindi huu ni kitu ambacho tunatakiwa kukiendeleza. Nafasi ya tano bado hatujafikia malengo ambayo tunataka. Malengo yetu ni kufika nafasi ya kwanza. Kwa watumishi wote, wakuu wa idara na vitengo katika maeneo yao, hakikisha kwamba unatumia mtandao kuhakikisha kwamba unafanya kazi zako kimtandao zaidi, na hii itasaidia kuwafikia watumishi wananchi na watumishi kwa haraka pale ambapo wanataka taarifa mbalimbali, pale ambapo wanataka huduma mbalimbali kwa kutumia mitandao, basi huduma zile zinafika kwa wakati na wanaweza kuzifanikisha. Kwa hiyo niwasihi sana wote tukijiunga kwa pamoja na tukatumia mitandao hii, basi huduma zetu zitakuwa ni rahisi, zitafikia wateja wale ambao tunawapa huduma kwa haraka na kwa uhakika. Kwa hiyo niwasihi na kuwahimiza kutumia mtandao katika majukumu yao. Asanteni.